SIZ Kitaa inaletwa kwako na Vodacom na Coca-Cola.
Nari, what's up, what's up, what's up? Switch. Hamjui tunyie alichonifunza mama na ndiyo maana hamuishi kutukana. Hamjui tunyie alichonifunza mama na ndiyo maana hamuishi kutukana. Kila kitu majaliwa kupata nimebarikiwaga. Nini tilalila usiku mchana unabwabwaja. Kwako mimpira unanicheza unavyotaka. Kila siku beki leo kipa nimekudaka. We mwanadamu gani uliyekosa aibu? Huenda kuna kosa nieleze kilichokusibu. Huishi zogoa zogoa kila siku zogoa zogoa, ukilala zogoa zogoa. Hamjui tunyie alichonifunza mama na ndiyo maana hamuishi kutukana. Hamjui tunyie alichonifunza mama na ndiyo maana hamuishi kutukana.
Baby, you go love me, your love is sweet like tangerine. Baby, you go hug me, your love is sweet like. Baby, baby, I go love you, your love is sweet like tangerine. Baby, I go hug you, your love is sweet like. Baby, baby, this thing that sweet, it shock you like me. Yeah, yeah. Daddy, daddy, it dey make you want to spend all your money. Hey, yeah. See as my waist they go, not only you fit to make me throw away. See as my waist they go, not only you fit to make me roll. Get it wa wa, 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 get it wa wa. Baby, you go love me, your love is sweet like tangerine. Baby, you go hug me, your love is sweet like. Baby.
Sawa, wanatetemeka. Sawa, sawa, wanatetemeka. Queen Darleen, baby.
Shisha, baby.
Mazu. Asubuhi na mapema we up, siku hilo njema ni raha. Kuna walionisema saa, leo nimerudi tena mbali. Mashabiki zangu wamejawa furaha, wenye chuki nami wananishangaa, hivyo walizani shapotea, nikurudi tena nasogea, na Mungu yuko nami kila dakika nami nitafika mbali nitapowika faa. Majungu na sijali, nimesomeka skali, nyinyi mkichoka mimi natengeneza chapa. Haina kwele wala barida, kwa life nayoisha kawaida, na hata mkinidisi tanuna, Dele Queen napomege hit na wakuna. Na umina wangu shabiki, tupo kama marafiki, yule wa raha na dhiki, sababu ndo ananifaa. Maisha utafute riziki, resi mikiki mikiki, mikono hewani umuziki, unacheza ukijidai.
Sirudi bushi na koma hapa, maisha ni ubishi, mimi nabisha nazisaka. Sirudi bushi na koma hapa hapa, maisha ni ubishi, mimi nabisha nazisaka. Pole pole ado ado utafika. Pole pole ado ado utafika. Pole pole ado ado utafika. Pole pole.
Musta ya mapenzi usifanye kwa mwenzako kakukosea nini? Musta ya mapenzi usifanye kwa mwenzako kakukosea nini?
Wewe pia unaruhusiwa kushare story yoyote ambayo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wewe unajiamini kwenye chochote ambacho umewahi kukifanya ama chochote ambacho unakifanya kupitia kwenye akaunti yangu ya Instagram ambayo inafahamika kama Casto Dickson, kama ambavyo huyu jamaa ameandika. Yeye anaitwa Mboka Flow kwenye Instagram, anasema najiamini kuwa ni msanii bora wa rap, nilishafanya show nikiwa chuo kikuu cha St. Augustine University of Tanzania Mtwara, na nakumbuka mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Lukuvi. Ngoma ilikuwa imeandikwa haswa kiasi cha Mheshimiwa Lukuvi kutoa zawadi ya shilingi milioni 1 ilikuwa nzuri sana. Napika mawe kwa kaka yangu Dulcex Studio 4 1412, ngojeni ya hivyo. So wewe pia unaruhusiwa kushare hiyo story yoyote ambayo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wewe unajiamini, kwa sababu tuna sababu bilioni za kuamini kwenye kila ambacho tunakifanya, huku tukiburudishwa na kinywaji ambacho kinafahamika kama Coca-Cola. Lakini pia laini yako moja tu ya Vodacom inatosha kukufanya ukaendelea enjoy huduma nzuri ambazo zinapatikana kwenye mtandao ambao unafahamika kama Vodacom Tanzania. Kazi ni kwako. Karibu sana kwenye SIZ Kitaa Clouds TV, dakika zetu 30 safi za kibabe leo tunazimaliza tukiwa pande za Survey kwa jamaa ambaye anafahamika kama Suma, anafanya muziki, yuko na washikaji zake ambao tutapiga nao story leo, tutazungumza vitu vingi sana. Suma, mimi napenda sana napozungumza na msanii ambaye ameshatoa ngoma tatu nne, alafu ndani yake kuna collab ya msanii mkubwa, huwa napenda kujua urahisi na ugumu alokutana nao.
Ndio.
Kwa Jinako ilikuwaje?
Kwa Jinako haikuwa ngumu, haikuwa ngumu. Jinako very very good guy, jamaa fulani fresh sana.
Sio kwa sababu wote ni from A Town ndo maana.
Sidhani. Nimesikia Jinako amefanya track na watu kibao tu mbona ambao hata sio wa kaskazini.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwako ilikuwa rahisi tu. Unahisi wa upcoming artist waga wanakutana na ugumu gani ama changamoto zipi wakitaka kuwashirikisha wasanii wakubwa? Tunazungumzia in general.
Cha kwanza changamoto, I mean connection. Unajua unaweza usipate ile connection kirahisi ya kumpata yule mtu, alafu ukae chini uanze kumweleza, alafu akakuelewa, alafu kama hajawahi kusikia nyimbo yako wala hajawahi kusikia chochote, inakuwa kwa sababu msanii kama msanii mkubwa anajua anapigiwa simu na wasanii wengi sana, tufanye collaboration collaboration, lakini muda wa kukaa na kuanza kusikiliza wote sidhani, lakini ukiwa na access na connection, bana, mimi namfahamu mtu fulani, inakuwaje? Nafikiri inakuwa rahisi zaidi.
Okay, connection na
Yeah. Nafikiri msanii mwenyewe anatakiwa awe anajiweza, unajua awe anafanya kazi kweli, kwamba kweli nafanya kazi, au sio? Kwa hiyo ukifanya kazi na mtu, kazi iwe inafika mahali, sio mnafanya kupoteza muda tu.
Okay, yani uwe una malengo kwamba bana hii collab unafanya na ni hivi na hivi na hivi na hivi, target zangu ni hizi.
Exactly. Nafanya na hii kitu, target zangu ni hivi, hiki kitu nataka tukifikishe sehemu fulani. Nafikiri hiyo inakuwa rahisi sana wewe kuweza kupata collaboration na mtu yoyote yule.
That's good. Tukirudi kwenye upande wa hiyo ni audio, tukirudi kwenye upande wa video, Nisha ni director ambaye anachagua sana wasanii wa kufanya nao video, labda kwa sababu ni masharti yake.
Yeah. Ndio.
Kufanya video na Nisha ilikuwaje?
Ilikuwa fresh, ilikuwa safi.
Baba, huyu jamaa kapata kitonga mzee kwenye mishemishe zake, kila kitu ilikuwa fresh tu.
Yaani kimteremko.
Maswali ambayo alikuuliza ni yapi ambayo atatumsaidie msanii mwingine ambaye ni upcoming anataka kufanya video na mtu kama Nisha?
Cha kwanza Nisha alikuwa tayari anaifahamu ile nyimbo, au sio?
Okay.
Alafu pia nafikiri ni muda mrefu kabisa nilikuwa tayari namfahamu Nisha. Tulitakiwa tufanye kazi ambayo ile ya kipindi kile kabisa, ile Hands in the Air Tanzania ile ile ndo tulitakiwa tuanze nayo video, lakini mimi mambo ya shule, unajua mambo mengi, I got lost, na yeye pia akawa kidogo yuko busy, hatukufanikiwa kufanya ile kazi, na nilikuwa pia nimeshatanguliza kiasi fulani, umeshaona.
Okay.
Tumekaa kama miaka 2 ndo tumekuja kufanya hii video.
Du, na ina maana ukaongezea kidogo tu pale.
Yeah, kidogo tu tukamalizia tu tukafanya. Kwa hiyo ni process ambayo ilikuwepo. Na Nisha nilikuwa naelewana naye toka zamani. Kwa hiyo hata ile nyimbo yeye alikuwa ameshaisikia kabisa redioni kipindi kile, support nini, watu wamesupport sana, akawa ashaisikia. Kwa hiyo kumwambia tuifanye hii ikawa dakika moja tu. Ah, hiyo hiyo mwanangu, hamna noma. Yeah.
That's good. Mi nilipata mwaliko katika watu ambao wamealikwa kuja kwenye uzinduzi wa video yako. Mara nyingi wasanii ambao ndio mnakuwa mmeanza mna ngoma tatu nne, ni kitu kizuri mimi naona mtu anapofanya uzinduzi wa video.
Ndio. Ndio. Ndio.
Faida zake ni zipi? Kwa sababu wewe ushafanya.
Faida zake kwanza, unakuwa kama yani umeikabidhi officially, unajua kama tuseme kama birthday party hivi, mtu unafanya birthday kwamba naanza mwaka, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo ile ngoma unakuwa kama naitoa sasa hii ngoma sasa, everybody tukae pale tuiangalie nini. Kwa hiyo kila mtu atakayeiona kwa mara ya kwanza toka huko ataongea, unajua watu watapost, watu watatweet. Inakuwa inatengeneza tuseme controversy kidogo, watu wanakuwa wanaiongelea.
Okay.
Hiyo ni faida moja.
Wewe mimi nimeanza kutambua na kuona kazi zako ambazo unafanya ukiwa uko Dar es Salaam. Naomba uniambie hustling za mziki wako ulipokuwa uko A Town.
Ndio.
Town,
Tunakutana na changamoto zipi kwa mji kama ule?
Kwa mji kama ule, kusema kweli mi kipindi niko A-Town sikuwa nafanya mziki kabisa, mpaka kwenda studio hapana. Sasa kipindi kile nilikuwa shule. Nilikuwa nasoma, nimesoma Ilboru pale.
Okay.
Exactly. Kwa hiyo sikuwa hasa katika mambo ya mziki sana kipindi kile. Lakini mziki mimi nimeanzia Kampala.
Ah, okay.
Nimeanza Kampala, Urban Accent Records pale na kina Levi na kina nani wote LP. Ndo baadaye baada ya kumaliza shule nikawa nimekuja Dar sasa kuanza chuo. Kwa hiyo kuanza chuo nikawa nipo sasa, nipo Dar sasa nipo kwenye industry, nipo around kila mtu unajua.
Ukaona kwamba hapa ni easy ya kufanya.
Nasema sasa ndo tufanye sasa.
Okay.
Yeah.
That's good. Eh bana, ngoja nihamie kwa washikaji. Hivi kufanya mziki ukiwa uko chuo ni rahisi, kuna urahisi sana au kuna urahisi mdogo?
Kwanza inategemea na msanii mwenyewe. Kama msanii anajielewa, wapo watu kama akina Nikki wa Pili, anasoma sasa hivi na I think anapiga masters or something.
Yeah.
Lakini anaweza ametoboa kwenye industry, anapiga mziki vizuri na vile vile anapiga kitabu. Kwa hiyo kama msanii anajielewa na anaweza akapangilia na ana future, anajua kabisa mimi nafanya mziki na ninapenda mziki. Kwa hiyo I don't think kama shule inaweza ikamtight sana na industry yake ya mziki, kama anaweza akabalance vyote at the same time.
Okay.
Inategemea tu na ability na hisi ya mtu mwenyewe.
Ya mtu mwenyewe.
Yeah.
Kwako wewe ikoje Suma? Unasoma at the same time unafanya mziki ambao unakufanya unajulikana, mazingira ya darasani yanavyokuwa, nataka nijue pia.
Sio rahisi cha kwanza. Sio rahisi, lakini hamna kitu kirahisi unajua. Unatakiwa uweze kubalance, huu ni muda fulani wa darasani, huu ni muda wa mziki na nini. Lakini pia unajua sio kwamba sio kila muda unasoma au ni kila muda unaimba. Hivyo hivyo watu wanaendaga kazini Jumamosi, Jumapili wana shughuli zao zingine, Ijumaa. Ndio sasa kama mtu upo shule unakuwa during the weekdays nini shule bang bang, ukija huku weekend nini mziki bang bang. Sawa sawa.
Shows kinoga vipi? Kuna swala la show kunoga pia. Yaani hii ni issue ambayo mimi naizungumza, nimeizungumza nafikiri hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza nilizungumza na wakati nafanya interview na Chemical nikajaribu kupata points zao. Nyinyi pia mnasoma. Kwa hiyo nikaona sio kesi tukiulizana hili swala. Kuna wazazi ambao wamekaa sasa hivi wanatutazama, anaona kama mwanangu yuko chuo anafanya na muziki, ni msupport au niache? Ndio maana nikawa nataka maoni yenu. Kwa hiyo unaweza kubalance hivyo vitu vyote viwili.
Mimi namshukuru Mungu ananisaidia. Nafikiri naweza.
Shows kinoga sasa, mimi nataka nijue. Leo Mbeya, kesho Songea, kesho kutwa Sumbawanga, unaona shule tulia kwanza. Bwana Ben Pol anajua hii habari. Bwana Ben Pol anajua hii habari. Shows linoga, Bwana Ben Pol akaona, hebu ngoja kwanza nile break kwenye swala la shule.
Hamna, ni kujipanga tu. Nafikiri ni kujipanga tu na kujielewa na kujua ni kipi nikifanye katika muda upi. Show mbona zinafanyika tu.
Kwa hiyo tunaweza kulinganisha swala la mtu ambaye anafanya mziki na at the same time anasoma, au mtu ambaye anafanya kazi at the same time anasoma.
Au tuseme mtu ambaye anafanya kazi at the same time anaimba. Wapo wasanii wengi wanafanya kazi ofisini kabisa, lakini kwenye show kila siku tupo hapo, ni wasanii wakubwa kabisa.
Okay.
Kwa hiyo ni sawa tu na yule ambaye anakuwa shule na huko anafanya mziki.
Okay.
Alafu unajua sasa mziki ni kitu fulani hivi cha unajua.
Inatoka moyoni.
Kwa hiyo
Inakuwa ni rahisi kubalance.
inakuwa rahisi kubalance na kujua.
That's good.
Exactly.
SIZ KITAA Clouds TV, dakika zetu 30 za leo tuko na jamaa ambaye anafanya mziki wa hip hop, anafahamika kama Suma. Ngoma yake ambayo yuko nayo sasa hivi inafahamika kama Tujivunge, amemshirikisha G Nako. So na Kideo kafanya Nisha. Tunaenda kwenye break kidogo, then tukirudi, kwa sababu hawa washikaji wote wanakaa hostel, kuna vijitabia ndio nataka nivijue kuhusiana na swala zima la hostel.
Nipo nimechill, nimetulia, naona phone kwenye pocket kama inalia, naichukua na bonyeza naanza sikizia. See what's the party, yeah, was the party. Party liko pale tulipo CC, watela madu waitena machizi, leo hatuna noma tupo tumesizi, sabu nipo so high na siwezi tukudrop, Fresh niggas now they chilling on the fit. It's two women, I don't even call them bitch.
They talk a lot, these niggas wanna snitch. Ka wanataka tukubali basi waambie waje pitch.
Usijiulize mitungi, vishungi, warembo weupe wa udhurungi. Hapa hapa mwanangu kama lembe, ha? Kama lembe, hapa hapa mwanangu kama lembe, eh. Hatujifungi, ge, ge, hatujifungi, ge, ge.
Habari yenu bwana. We kajie, kajinako. Na we kasuma. Time is over.
Tuondoke, bado kidogo.
Eh? Time is over. When time is over, get away. Aka ka hoteli bwana, sio kabaka.
Tumalizie malizie kidogo afu tunaondoka.
Eti muondoke bwana.
Sawa sawa, hamna shida, tunamalizia tu afu tunaondoka.
Ukiambiwa kwamba go, go away, unachukua hatua unaenda zako bwana.
Tutaondoka.
Sasa utaondoka wakati mmeganda hivi. Nyinyi muondoke bwana, kamuda kamekwisha. Kamuda kamemalizika bwana. Mama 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 mama. Yaani kama mbele. Samahani, nyinyi mna kamuda gani kwani hapo?
Ndio. Tupo.
Mnaweza mkamalizia kwa dakika 10.
Pare nini? Hamna shida.
Eh? Au chukueni lisali zima bwana. Kama mnaweza kulala vitanda vipo pia mnaweza mkaja mkalala eh? Hakuna katatizo eh?
Si tuko da, tuko Moshi, tuko Ara, na usishangae ukitukuta tuko Mara. Nywele low cut sijawahi nyoa para, na mimi ni big boy sijawahi kuwa fala. Fala kama wale wana chonga sana wala wana maana. Funga baa yote kwani shingapi? Leo ni party tunataka kuwa happy. Wape nako sabu leo niko na G, na kila tunapokwenda yo is a party. Party, party, party. Party, party, party.
Usijiulize mitungi, vishungi, warembo weupe wa udhurungi. Hapa hapa mwanangu kama lembe, ha? Kama lembe, hapa hapa mwanangu kama lembe, eh. Hatujifungi, ge, ge, hatujifungi, ge, ge.
Tupo kwenye party, tuko tuna party. Wache moto wakifanya leta nare. DJ wape ngoma watu wasilale. Za kwetu ziko kali mena zwezi zikawa sare. Tupo kwenye party, tupo tuna party. Wache moto wakifanya leta nare. DJ wape ngoma watu wasilale. Za kwetu ziko kali mena zwezi zikawa sare.
Usijiulize mitungi, vishungi, warembo weupe wa udhurungi. Hapa hapa mwanangu kama lembe, ha? Kama lembe, hapa hapa mwanangu kama lembe, eh. Hatujifungi, ge, ge, hatujifungi, ge, ge. Kama lembe, kama lembe.